Mimi pia nina wageni kutoka Marekani ambao wamenitembelea hapa pamoja nawe. Sema yani hii ujue kabisa kwamba mimi pamoja nawe tumetembelewa na wageni kutoka Marekani kwenye huduma ya Apostle Catherine. Kwa hiyo hawa ni watoto wake kiroho. Kwa hiyo wamekuja kusema wanataka kuja mahali ambapo hiki kisima cha hii nguvu ya Mungu imeenda dunia nzima. So hatimaye wamefika hapa. Wamefika hapa. Kwa hiyo inawezekana, unajua mara nyingine wewe unaweza ukaona umezoea tu, umezoea tu, lakini wenzako sasa wanapokea nguvu ya Mungu duniani kote. Na unaonaje na wao tuwape nafasi watusalimie? Ningependa watusalimie. So mimi ndio nawaona kwa mara ya kwanza. Mimi ndio nawaona kwa mara ya kwanza. It's my first time to see you.
Ni mara yangu ya kwanza kuwaona.
Yeah, it's my first time to see you. And I'm very happy to see you. And it has been such a pleasure and a great happiness to be able to see you, to receive you in Africa.
Ni furaha yangu kubwa sana kuweza kuwaona na kuwapokea Afrika.
And so, yes, Kaeni. When Apostle Catherine said that you are visiting here, I said, wow, that's great. Let them visit here. We want visitors here from 5F Church.
Apostle Catherine aliponiambia kwamba mnakuja, niliwafurahia ugeni wenu kwa sababu nilisema ni vizuri tukipokea wageni kutoka.
But more than that, I believe God has a reason why you came here.
Yes.
Lakini pia Mungu ana sababu ya nyie kufika hapa leo.
There will be a tremendous change in your life.
Kutakuwa na mabadiliko makubwa sana maishani mwenu.
Once you go back,
Mtakaporudi
you will realize you are a new you.
mtaona kwamba mmekuwa wapya.
It's not like something very special happened or did fall from up above, like anyone can see it. No, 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 not real like that, but something spiritually.
Mtaona kitu kikubwa kinatokea maishani mwenu na hakitakuwa ghafla au cha kushangaza, ila kitakuwa kiroho zaidi.
The transformation to the higher levels, to the new levels, to new heights.
Mabadiliko ya kupanda juu zaidi, ya kupanda kwenye nafasi mpya, ya kupanda kwenye ngazi mpya.
That's what God wants you to receive.
Hicho ndicho kitu Mungu anataka mpokee leo,
And this is what I see you will be receiving.
na ndicho ninachoona mtakachopokea.
So now it's the time for you to say hello to us here, so people can know your names and also why you came to Africa a little bit. Just 1 minute and a half each.
Na sasa ni muda
Oh, no, 2 minutes maybe.
wenu wa kutusalimia ili watu wajue mmekuja kufuata nini Afrika.
Yes, welcome.
Hi, everyone.
Habari kila mtu.
My name is Christine. The fire of God here is intense.
Kwa jina naitwa Christine.
So
Moto nilioshuhudia toka nimefika hapa ni mkubwa sana.
it's such an honor to be here at the well.
Na furaha sana kuwa hapa kwenye kisima.
You all have been so gracious and kind to us, welcoming us here.
Nyie wote mmeonyesha upendo mkubwa kutukaribisha sisi hapa kanisani kwenu.
I just want to thank you, Prophet GeorDavie, and honor you
Ningependa kukushukuru Baba Nabii Mkuu na kukuheshimu sana
for your obedience and sacrifice to God,
kwa unyenyekevu wako na kujitoa kwako kwa Mwenyezi Mungu,
how you have raised up and equipped Apostle Catherine.
jinsi ulivyomlea na kumtunza Apostle Catherine, kumlea kiroho.
To lead this end-time revival.
Kwangu mimi huu uamsho
America desperately needed this anointing that you carry.
ni uamsho na ni upako ambao Marekani umekuwa ukiuhitaji sana.
We needed the power of God,
Tulikuwa tunahitaji nguvu ya Mungu.
the new wine, and the fivefold ministry to be restored.
Tulikuwa tunahitaji nguvu ya Mungu na kuona huduma tano zimeletwa nchini Marekani.
We have that now, and we can't thank you enough.
Tunavyo hivyo sasa na tunakushukuru sana.
Millions of lives have been changed, including my own.
Mamilioni ya maisha ya watu yamebadilika ikiwemo mimi mwenyewe.
The state of the body of Christ will never be the same, and we will continue to go glory to glory.
Mwili wa Kristo hautakaa uwe ulivyokuwa na utazidi kupanda utukufu hadi utukufu.
I just honor you, and I thank you so much
Nakushukuru sana Baba na kuheshimu sana
for all you have done for the body of Christ, truly.
kwa kila ulichofanya kwa ajili ya mwili wa Kristo.
Thank you. Thank you.
Asante.
Can I touch your hand? Can I touch your hand?
Naomba nikushike mkono.
Yes. I want to release the anointing of God upon you for new heights, for new levels, in the mighty name of Jesus.
Nataka kuachia upako wa Mungu ndani yako, upande ngazi mpya katika jina la Yesu Kristo.
It's now coming upon you to change you completely, completely, once and forever, once and forever.
Huu upako utakubadilisha kuanzia sasa, hutakuwa ulivyokuwa.
There's going to be a great shift in your life.
Kutakuwa na mabadiliko makubwa maishani mwako.
Now, the past is over.
Yaliyopita yamepita.
Never think of your past life, because I have poured a new thing in you, says the Lord.
Usiwaze kuhusu maisha yako yaliyopita tena. Kwa sababu nimekumwagia kitu kipya maishani mwako, asema Bwana.
In the mighty name of Jesus, receive it.
Katika jina la Yesu Kristo pokea.
Amen.
Amina.
Amen. Amen. Hallelujah. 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 Jesus. Mpe Yesu makofi ya utukufu zaidi. Yes. You're most welcome.
Karibu sana.
Hi, everyone. My name is Diane Poligowski, and
Habari kila mtu, kwa majina anaitwa Diane.
I haven't seen the most beautiful people in the whole wide world by you guys.
Sijawahi kuona watu wazuri duniani kama nyie.
I am here today to honor Baba
Niko hapa leo kumheshimu Baba
for his obedience and his surrender,
kwa unyenyekevu wake na kutii kwake,
that millions and millions of lives are changed
ambao tumeona mamilioni ya maisha ya watu yakibadilika
because of Apostle Catherine
kwa sababu ya Apostle Catherine
and of course, because of Baba.
na kwa sababu ya Baba pia.
I am here today to honor you, Baba,
Niko hapa leo kukuheshimu Baba
because my son died in March.
kwa sababu mtoto wangu alifariki mwezi wa 3.
And as I was testifying in LA at Apostle Catherine's church, 5F Church,
Na wakati nipo LA kwenye kanisa la Apostle Catherine nikiwa natoa ushuhuda,
we did not know that my son was having a stomach ache.
tulikuwa hatujui kwamba mwanangu akiwa kwenye jimbo lingine alikuwa anaumwa tumbo.
And then Apostle Catherine prayed for someone that had a ruptured something in their body.
Na wakati huo tupo hapo kanisani, Apostle Catherine akamwombea mtu ambaye ana tatizo ambalo mwanangu alikuwa nalo jimbo lingine.
About 3 hours later,
Na baada ya masaa 3 kupita,
I got a text from my son that my other son, that my son is not breathing and they're trying to revive him. He's basically dead.
nikapokea ujumbe kwamba kutoka kwa mtoto wangu mwingine kwamba yule kijana wangu amekuwa amezimia na haamki na wanajaribu kumzindua.
And then I messaged Apostle Catherine right away.
Nikamtumia ujumbe Apostle Catherine,
And as I was getting to the plane to go back home to see my son,
na nilipokuwa napanda ndege kwenda nyumbani kumuona mtoto wangu,
Apostle Catherine's message was,
ujumbe wa Apostle Catherine kwangu ulikuwa, usiogope,
do not fear. God is healing him
Mungu atamponya na atamlinda.
and protecting him. I grabbed hold of that.
Nikalishika lile neno
I And I believed it 100%.
Na nikaliamini 100%.
But as I was getting into the plane,
Lakini wakati naingia kwenye ndege
I remember how Apostle had equipped us
nikakumbuka jinsi Apostle alivyotutia nguvu
that God is good no matter what.
kwamba Mungu ni mwema wakati wote.
Even if anything is impossible,
Hata kama kuna visivyowezekana,
God will revive even the dead ones.
Mungu anaweza kufufua hata waliokufa.
But I told God
Nikamwambia Mungu
that I trust him with my son's life,
na kuamini na maisha ya kijana wangu,
that he is good. I trust him and that I love him.
kwamba nakuamini kwamba wewe ni mwema na ninakupenda.
But on the same token, just like Abraham sacrificed Isaac,
Lakini kama vile Ibrahimu alivyomtoa Isaka,
I also told him that if it's time for him to take my son, I surrender my son to him.
nikamwambia Mungu kama vile Ibrahimu alivyomtoa Isaka, kama ni wakati wako na mimi namwachia mwanangu.
And as a parent, you would think I would be crying and worried, but I was not.
Na kama mzazi ungeweza kufikiria ningekuwa nalia na nina wasiwasi mkubwa, lakini sikuwa hivyo.
I felt this warmth and overwhelming peace
Nilisikia amani ipitayo maelezo yote
that only God could ever give me.
ambayo Mungu pekee anaweza kunipea.
So I got home. My son had to go through 2 surgeries. They couldn't find. They basically revived him. He got back about 20 minutes. He came alive.
Kwa hiyo nilipofika nyumbani walimfanyia mwanangu upasuaji, lakini walifanikiwa kumfufua.
And the best surgeon at the hospital was at the hospital that same night.
Na daktari bingwa wa hiyo hospitali alikuwepo kwenye hiyo hospitali usiku huo.
Everything was a miracle after that.
Kila kitu kilikuwa muujiza.
Praise the Lord.
Praise God.
And I just want to say that I've been a Christian my entire life,
Ningependa kusema kwamba nimekuwa Mkristo maisha yangu yote,
but I haven't really fully realized how amazing our God is
lakini sikuwahi kujua jinsi gani Mungu ni mwema sana kwetu
until I have come to the anointing through Apostle Catherine,
mpaka nilipousogelea upako kupitia Apostle Catherine ambao ameutoa kwako Baba.
which is through you, Baba. So I have achieved the highest level of success financially in the United States,
Nimeweza kufikia mafanikio makubwa sana ya kiuchumi nchini Marekani,
but none of that fulfilled me.
lakini mafanikio yote hayo hayakunifanya nijisikie nimekamilika.
So I just want to say that if you have God in your heart,
Kwa hiyo ningependa kusema kama unaye Mungu moyoni mwako,
you are the richest person there is.
wewe ni tajiri sana.
You don't really need money. You don't really need money. The only thing you need is God. He'll take care of everything else.
Unamhitaji Mungu kwa sababu yeye atashughulikia kila kitu.
So I'm here to just so grateful.
Niko hapa nikiwa na moyo wa shukrani sana,
And God has done such a surgery in my heart
na Mungu amefanya upasuaji mkubwa sana moyoni mwangu
and captivated my heart
na ameuteka moyo wangu
that He is the most beautiful person in the whole wide world.
kwamba yeye ndiyo mtu mzuri sana duniani kote,
And now He wants me to dedicate my entire life for Him and for Him alone.
na anataka nitoe maisha yangu kutumikia ufalme wake.
Nothing else matters in this world but Him.
Hakuna chochote kinachojalisha kwenye hii dunia zaidi ya Mungu.
The chief end of man, the main goal of a person, goal or
Kusudi kubwa la mtu
should be to glorify God
natakiwa iwe kumpa Mungu utukufu
and enjoy Him forever.
na kufurahia.
Thank you all so much for your kindness and your love for us.
Nawashukuru sana kwa upendo wenu na ukarimu wenu.
This is the best trip of my life.
Hii ni safari nzuri sana niliyowahi kuichukua maishani mwangu.
Thank you.
Hallelujah, hallelujah. Let me touch your hand.
I honor you.
Yes, your hand, yeah. Can they take the microphone? Yeah. Yes. I am taken back when you were 15 years.
Narudi nyuma ulipokuwa na miaka 15.
Forget about the success you have now. I'm taking back when you were 15 years. The Lord is taking me back.
Sahau mafanikio ulionayo sasa, narudi nyuma ukiwa na miaka 15.
And I see some tears.
Naona machozi.
And this was, even though you have happiness, but this was not wiped off.
Ingawa una mafanikio na furaha, lakini haya machozi hayajawahi kufutwa.
And God is telling me to wipe that off now.
Mungu ananiambia niyafute hayo machozi sasa.
So your joy
Furaha yako,
will be forever.
kwa hiyo furaha yako itakuwa ni ya milele
And it will be a blessing for the body of Christ.
na itakuwa baraka kwenye mwili wa Kristo.
I release the anointing upon you to wipe off completely that tears.
Naachilia upako wa kufuta na kukausha machozi hayo
In the mighty name of Jesus.
katika jina la Yesu Kristo.
And from now, you will be the happiest person on earth.
Na kuanzia sasa utakuwa mtu mwenye furaha sana duniani.
And you will bring so many people through your life.
Na utawaleta watu wengi sana kupitia maisha yako.
You will bring so many to Christ through your life.
Utawaleta watu wengi kwa Kristo kupitia maisha yako.
And that time is coming.
Na wakati huo unakuja.
Is coming.
Unakuja.
Hallelujah. Rabba Brana Bosta Shalemanto Radidia. Thank you, Lord Jesus. Thank you, Lord Jesus. Thank you, Jesus. Amen and amen. Amen and amen. Hallelujah. So, God bless you. What is this?
For you, sir.
This is, oh, it's your seed.
It's my seed.
Bless you so much. Bless you so much. More increase. So you go and sit, and we will talk another day. We'll talk another day. Yes, we'll talk another day. Hallelujah. Unajua Mungu alitaka niufikie ulimwengu kwa hii nguvu ya Mungu iliyokuwa hapa ambayo nimetumika nayo. Na kwa sababu Mungu alitaka niufikie ulimwengu, obvious nisingeweza kwenda ulimwenguni kila sehemu. Kwa hiyo kama yeye alivyosema mbinguni, nataka niufikie ulimwengu, ni mtume nani aende? Nafikiri mnanielewa. Ni mtume nani aende? Kwa hiyo akaangalia, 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 baadaye Yesu aliitika akasema nitume mimi. Na mimi nilipokuwa nataka kuufikia ulimwengu, Mungu aliniambia nataka hii nguvu niliyokupa, uliogusa nayo maelfu kwa maelfu kwa maelfu ya watu, sasa iende duniani kote. Lakini lazima upate mtu atakaye kuwa mkono wako wa haraka kufika. Kwa hiyo pale ilikuwa inatakiwa mtu aitike. Sijui kama mnanielewa. Yesu ndiye aliitika. Mungu alikuwa anahitaji, lakini Yesu aliitika akasema nitume mimi. Kwa hiyo na mimi nilipokuwa hivyo, najiuliza sasa ni nani? Nikaanza kuzunguka, nikaenda South Africa, nikaona nimepotea. Nikaenda Marekani mara ya kwanza, ya pili, ya tatu, nikaona ah. Siku nilipokwenda sasa, fikiri ilikuwa mwaka 2016 sasa. Akaniambia safari ukienda hautapoteza. Kuna mtu ambaye nimemwandaa atakayebeba kusudi kutoka moyoni mwako. Kwa hiyo utafanya kulihamisha lile kusudi kama vile Elia alivyohamisha kwa nani? Kwa Elisha.
Na ndicho nilichokifanya. Nilipokwenda, kwa kweli sikupoteza. Japo niliwaona watu wote walikuwa wanafanana kwa rangi. Wote waliokaa mbele yangu walikuwa wengi wanafanana kwa rangi, kama vile sisi hapa tunavyofanana. Lakini nikapata uongozi wa Mungu kwamba yule pale ndio atabeba kusudi. Kwa hiyo nilipompa unabii, na unabii wangu ulinyooka tu kwamba atakuwa aposto na atakwenda dunia nzima, atafika sehemu ambazo mimi sijaweza kufika. Na ukiangalia maisha yake na kazi aliyokuwa anafanya na yani vitu viwili na nilichomwambia ni vitu viwili tofauti kabisa. Lakini akawa anatabasamu tu. Mnajua Catherine anapenda kutabasamu. Akawa anatabasamu tu hata haelewi. Alafu machozi yanamtoka. Kwa hiyo nikaachilia nguvu ya Mungu. Baada ya pale nikawa napalilia ile nguvu ya Mungu. Kuimwagilia maji, kupalilia kama mti tu unavyopanda, unaumwagilia maji, unapalilia, unauangalia mpaka ikakua. Leo hii Catherine ameenda dunia nzima karibu. Kwa sababu hiyo ndio ilikuwa assignment yangu katika picha kubwa, kwenye frame kubwa ya picha. Na ndio nimeikamilisha. Sasa frame zingine ni ndogo ndogo, zinahudumia watu, inawezekana wa mikoa, wa wilaya, inahudumia watu wa nchi moja au nchi ya pili, lakini ile ilikuwa ni assignment frame kubwa ya kuhudumia watu wa dunia nzima. Na nilikuwa najua ninachokifanya. Sasa leo wanaye kiroho wanatoka sehemu mbalimbali kuja, toka sehemu hizo mbalimbali wanakuja hapa. Hili ni jambo la baraka.